Morogoro. Kufuatia mauaji ya mhitimu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, kozi ya sayansi ya mazingira, Margaret Mashua mwenye umri wa miaka 22, jeshi la polisi linamshikilia na kumhoji mwanaume mmoja kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya mhitimu ambaye mwili wake uliokotwa kwenye mashamba ya SUA. Akizungumzia sababu za kumshikilia mtuhumiwa huyo ambaye naye ni muhitimu wa SUA kozi ya misitu, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi ACP Ralph Meela amesema kuwa ni kutokana na mahusiano ya kimapenzi baina ya marehemu na mtuhumiwa ambapo siku za hivi karibuni walikuwa na kutoelewana. Aidha, mkuu huyo wa upelelezi alisema kuwa baada ya kumhoji mtuhumiwa alidai kuwa kabla ya tukio hilo marehemu alimuaga kuwa anakwenda Kihonda, barabara ya Mazimbu, kutafuta kazi ambayo aliahidiwa na tajiri mmoja ambaye hakuweza kumfahamu. Aidha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Ralph Meela amezungumza kwamba kutokana na hilo tuna mashaka na mtuhumiwa huyu kwa sababu yeye kama ni mpenzi wake ambaye walikuwa akiishi chumba kimoja kama mke na mume, kwa nini hakupata wasiwasi baada ya kuona mpenzi wake hajarudi mpaka tulipomkamata? Ndio anatueleza hayo, alihoji Kamanda Meela. Alisema kuwa pamoja na mashaka hayo, lakini zipo sababu nyingine ambazo zinafanya jeshi la polisi limshikilie, ikiwa ni pamoja na hali ya mahusiano yao kwa siku chache zilizopita kabla ya mauaji hayo. Mkuu huyo wa upelelezi alisema kuwa pamoja na maelezo hayo, lakini bado polisi wanaendelea na uchunguzi na kwamba uchunguzi wa kidaktari ulibaini kuwa mhitimu huyo alivunjwa shingo. Mwili wa mhitimu huyo uliokotwa Disemba 14 baada ya kuonekana na msamaria mwema ambaye baadaye alitoa taarifa polisi. Mwili wa marehemu huyo umeshakabidhiwa kwa wazazi wake kwa ajili ya mazishi. Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA, Profesa Raphael Chibunda alikiri kwamba marehemu ni mhitimu wa SUA. Hata hivyo, alisema kuwa uongozi na wanajamii wa SUA wamepokea kwa masikitiko makubwa mauaji hayo na kulaani vikali. Hata hivyo, alitoa wito kwa wanafunzi kuacha tabia ambazo zinaweza kuwaweka kwenye hatari, badala yake waishi kama wanafunzi. Na mkuu huyo wa chuo Profesa Raphael Chibunda alizungumza kwamba kwa sasa tunaliachia jeshi la polisi liendelee na uchunguzi zaidi, na wao ndio wenye mamlaka ya kusema nini chanzo cha mauaji haya, na kama kuna waliohusika basi wachukuliwe hatua za kisheria, lakini kiukweli kama chuo tumehuzunika sana, alisema Profesa Chibunda. Aliwashauri wanafunzi waliohitimu kuendelea kuishi mikononi mwa wazazi huku akiendelea kutafuta ajira ili waweze kuepukana na hatari zinazoweza kuwapata kwa kukaa nje ya wazazi ambao sio sehemu salama. Mwisho wa habari hii. Kwa habari nyingi zaidi usiache kutufuatilia ili upate kuhabari.